Showbiz.
Fresh.
Kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi baina ya Shilole na Esha Buheti, vimezungumzwa vingi, lakini moja kimezungumzwa kwamba sababu ya ugomvi kuzidi kuja ni Shilole amemuibia mpishi Esha Buheti na mpishi mwenyewe ni wewe.
Naam, naam. Ndio.
Kuna ukweli kwenye hilo kwanza, na ulishawahi kufanya kazi kwa Esha Buheti na sasa hivi upo kweli kwa Shilole?
Ukweli kuhusu hilo mimi naweza nikasema kuhusiana na masuala yao mimi sijui, lakini kuhusiana na mimi ni kweli nilifanya kazi kwa Esha, lakini kutokana na mambo yaliokuwa yanaendelea, mimi moyo wangu ukawa umekinai, nikaamua kuondoka kwa ridhaa yangu. Sikuitwa na Shishi wala Shishi kunipigia simu kunitafuta wala sikupelekwa kwake na mtu. Mimi nilijua nilitumia njia gani, nikamtafuta, nikaongea naye, akaniambia sawa, karibu mdogo wangu, tufanye kazi. Kwa mpaka dakika hii mimi nipo kwenye mikono yake
Okay. Umefanya kazi kwa Esha Buheti kwa muda gani?
miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Sababu haswa iliyofanya utoke kwa Esha na kwenda kwa Shilole ni nini?
Siwezi nikaongea hicho kitu kiukweli. Najaribu sana kutunza heshima ya huyo dada, japo riski yangu kwake imeisha, lakini nilikuwa nahitaji sana amani ya moyo, nilikuwa nahitaji furaha, nilikuwa nahitaji kujipambania zaidi, nilikuwa nahitaji kupiga hatua.
Okay.
Ndio.
Wakati unatoka kwa Esha, haukuona labda sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza ukafanya kazi, lakini umeamua kwenda kwa Shilole, haukufikiria kwamba kunaweza vikatokea vitu kama hivi kwa sababu watu wawili hawa hawako vizuri tokea zamani?
Mimi nilichokuwa naangalia ni kwamba naamini siku zote riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sikutaka kujua, na hata nilivyofika kwa Shishi sikuwahi kumuongelea huyo dada, wala mimi toka nianze kazi hapa kwa Shishi nimetimiza miezi 3 sasa hivi. Sijawahi kumsikia Shishi kamuongelea kitu chochote kile cha ubaya.
Okay. Inasemekana kwamba umetoka kwa Esha hamlikuwa hamna mahusiano mazuri na ndio maana imepelekea mpaka ukaondoka na kwenda kwa Shilole, na inasemekana kwamba umeamua kwenda kwa Shilole kama kumkomoa Esha.
Kwa nini nimkomoe? Kwa sababu mimi Esha sikuwa na mkataba naye, nimefanya naye kazi kwa maelewano, wakati umefika nimeona kwamba nahitaji, narudia tena pale pale, nahitaji kuwa mtu mwingine, nahitaji kujipambania, nifanye maisha yangu, lakini niliona kama ningeendelea kuwa naye hatima yangu ingekuwa sio nzuri. Mimi na familia, kuna watu nyuma yangu wananitegemea. Kwa hiyo nikaona niamke kwenye usingizi ambao nilikuwa nimelala, na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa Esha ndo kwenye usingizi.
Yaani nimeamua kutoka kwenye giza. Yaani naomba tu niishie huko ili sitaki kuwapa watu la kusema.
Sawa. Maisha ya kwa Esha Buheti na maisha ya kwa Shilole sasa hivi ukiyazungumzia utofauti unauonaje?
Utofauti kiukweli sitaki kuongea sana, ila kwa huu muda mchache utofauti umekuwa ni mkubwa mno. Ndani ya hii miezi 3 nimeona mabadiliko makubwa mno, naishi vizuri. Ni dada ambaye ana upendo, ana moyo, amchukulii mfanyakazi kama mfanyakazi, amchukulia mfanyakazi kama ndugu. Ila likija swala la kazi yake, anataka kazi iende kwa ufanisi, kazi ifanyike kwa ufasaha, na ndio kitu ambacho tunakitekeleza, kitu ambacho nilichojifunza kwa huyu dada, kumjengea heshima ya hali ya juu na kuwa naye mbali. Sitaki tena mazoea yale ambayo nilikuwa nayo kipindi nafanya kazi kwa Esha, vile ukaribu uliopitiliza. Yaani bosi ni bosi, bosi tunamchukulia kama mwenye nyumba, wakati ukifika anahitaji kodi yake. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kwa sasa hivi nimejifunza. Akae kule nikae huku nimfanyie kazi zake, anaponihitaji kwenye masuala kazi nitaenda, atanipa maelekezo nini nifanye, nitafanya. Yaani naishi kwenye kazi zaidi, sio kwenye mazoea. Na ndio hicho kitu ambacho kiliniharibia future yangu.
Wakati unafanya kazi kwa Esha mlikuwa mna mazoea sana na bosi na ndio ikapelekea mpaka ukaamua kuondoka.
No comment.
Ni kweli wewe ndio ulikuwa unapika vitu vyote kwa Esha na kuondoka kwako kumesababisha kidogo kudrop kule?
Kwa asilimia kubwa sana Esha alikuwa anapenda sana kuongea kwamba Chidi ni Buheti House of Food, Buheti House of Food ni Chidi, ni kwa sababu nilibeba ofisi yake kwa asilimia 80 kwenye asilimia 100, kwa sababu hata kipindi ambacho Esha anakuwa anasafiri yuko nje ya nchi ama mikoani, atakaa labda mwezi, wiki, wiki mbili, ofisi akiacha, ustandard wa chakula, ubora wa chakula unakuwa ni ule ule, yani hujui akiwepo wala hujui akiwa hayupo. Hata akipata matatizo, kuna kipindi alifanyiwa operation, hakutakiwa tena kuwa karibu na jiko, lakini vyakula tulikuwa vinaenda na vinatoka standard au grade ile ambayo ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo nilikuwa najali sana kazi na heshima na kulinda brand.
Inasemekana pia ulivyoondoka kwa Esha hujamuaga, umeondoka tu.
Sikumwaga kwa sababu tayari kulikuwa kuna Yaani mambo yalikuwa mengi kidogo kwa huko nyuma, kwa sababu hii sio mara kwanza. Mimi nitakaga kuondoka kuna kipindi, lakini vitisho vile, kuambiwa huwezi ukapokelewa kule, sijui nini, yaani kuna baadhi ya vitu kweli hata mimi vilikuwa vinanivunja moyo, lakini mwisho wa siku nikasema acha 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 nijilipue.
Nani alikuwa anakupa vitisho?
No comment. Ndio.
Mshahara sasa hivi kwa huko na huko, kwa Esha na kwa Shilole, wapi kuna unafuu?
Kwenye swala la mshahara kiukweli mpaka nimejuta kuchelewa kumfahamu dada. Nisiwe muongo, nalipwa mara mbili ya nilivyokuwa nalipwa kwa Esha. Hiyo ni siku tu za kawaida. Kuna Ijumaa siku special ambayo ni Biriani Day. Kuna hivi vitendo ambavyo vinakuwa vinatokea kiukweli. Ndio maana nakwambia kwa huu muda mchache tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, sina la kusema.
Utofauti wa Shilole na Esha Buheti unauona wapi?
Kwenye nini?
Kwenye tu kufanya nao kazi.
Tufanye kazi, tufanye kazi Salehe. Mimi naona muda kukaa tusiongeze kwenye kidonda, tusikipigilie msumari. Mimi naomba niwaache wao na huo tofauti wao. Mimi nimefocus sana kwenye kazi, naangalia nini nafanya na play part yangu kwa wakati wangu. Mimi riziki yangu kwa yule dada ilishaisha. Namuombea mema kila siku, kwa sababu najua kuna watu wanafanya kazi kwenye ofisi yake, wana familia, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nipo huku na sikuja huku kwa ajili ya kumuumiza yeye, au sikuja huku kwa ajili ya kutaka ugomvi wao, kuuchochea ugomvi wao. Haunihusu kiukweli. Mimi nimeangalia maslahi yangu, nimeangalia nina nani nyuma yangu wanaoniangalia, ni focus kwenye kazi, maisha yaendelee. Tofauti zao kiukweli sikuwahi kuziingilia wala sikuwahi kumsupport mtu yoyote kwenye huo tofauti wao, sababu ni kitu ambacho nakumbuka kilikuwa kinaendelea kabla mimi niko kule kwa Esha. Maneno yalikuwepo, kuongeleana kulikuwepo, na asilimia kubwa sana hawa watu wanagombanishwa na watu, kwa sababu kuna wanaokuja kule wakija wanamuongelea Shishi, kuna wanaokuja huku wakija wanamuongelea labda Esha.
Aya, poa basi.
Showbiz.